Hebu kwanza msikilize kidogo huyu ndugu hapa, kisha mimi nitarudi nije niweke sawa maneno yake yote aliyoyaongea. Amen.
Kama Mbarikiwa angekuwa Yesu, angeingia kwa Zakayo mtoza ushuru na kula chakula? Angeingia kwa Zakayo mtoza ushuru na kula chakula? Kwa sababu ukisikiliza hoja huzielewi kwamba mama asichukue gari kwa sababu tu kuna watu fulani fulani wametoa sadaka zao kwa ajili ya kuweza kuchangia gari, kwa sababu tu kuna wanasiasa fulani ambao wametoa sadaka zao kuweza kununua ile gari. Jamani, inafikia mahali hata hii Biblia ambayo tunaisoma pengine mbona tunakwenda nayo kinyume na vile ambavyo Yesu aliingia kwa Zakayo. Yesu akala msosi. Yesu hakumbagua Zakayo, ingawa alikuwa mtoza ushuru, ingawa alikuwa ni mtu ambaye ananyang'anya, lakini aliingia ndani akala chakula. Sasa leo niniulize, angekuwa Mbarikiwa ndio Yesu, angekuwa ndio Yesu, angeingia kwa Zakayo?
Nadhani umeshamsikiliza. Anamshutumu Mbarikiwa pale alipokuwa akimuonya Upendo Nkone asipokee sadaka yenye ukoma. Sasa sijajua hayo maandiko anayasoma akili zake zikiwa zimeshiba kande au kwa sababu anachokifananisha na kile alichokiongea Mbarikiwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Anasema kwamba kama Mbarikiwa angekuwa Yesu angekubali kuingia nyumbani mwa Zakayo. Sasa mimi siendi mbali, mimi naongea kwenye maneno yake hayo. Anamzungumzia Zakayo. Zakayo kwanza alikuwa ni mtu wa sulaipi. Ndani ya moyo wake aliadhimia nini Zakayo? Zakayo alikuwa ni mtu ambaye amekusudia kutubu kwa gharama yoyote. Ndio maana alisema kwamba kama kuna mtu ambaye nitakuwa nimemdhulumu chochote, niko tayari kumrudishia. Manake alikuwa radhi kwamba mtu yoyote niliyemfanyia chochote, niko tayari kulipa gharama. Huyo mtu alikuwa tayari hata kupoteza cheo chake cha utoza ushuru, alikuwa tayari kufilisika pesa zake zote ili tu aweze kutengeneza. Huyo ni Zakayo ambaye Yesu aliingia nyumbani mwake. Sasa hawa ambao walikuwa wanatoa sadaka, ambao Mbarikiwa alisema kwamba Upendo Nkone usipokee sadaka yenye ukoma ya watu waliomwaga damu, usipokee hiyo sadaka, ina ukoma ndani yake. Hawa watu unaowafananisha na Zakayo, kwanza hawa watu hawana mpango wa kutubu. Kwanza wanaona hawajakosea, hawalioni kosa lolote. Yani wanatamani waendelee kubarikiwa hivyo hivyo. Ndio unawafananisha na Zakayo. Hivyo unamfahamu Zakayo wewe? Umeisoma historia ya Zakayo wewe? Umejua Zakayo alikuwa anajutia kwa kiasi gani? Alikuwa anajutia kwa namna gani yote aliyoyafanya baada ya kukutana na Yesu? Hawa wameonywa hata kabla ya mauaji. Jamani, tukae chini tufanye moja mbili tatu, tutengeneze kabla hatujaingia kwenye uchaguzi. Wakafosi. Waliokuwa wanaonya ni watu wa Mungu, wamefosi mpaka wamepata hivyo vyeo, wamepata hayo waliokuwa wanataka. Hawana mpango wa kutubu. Watu wa Mungu wakiongea wanatishiwa kuuawa, wanaanza kuviziwa, kutafutwa ili wauawe. Manake ni watu ambao hawana mpango wa kutubu na walichokifanya ni sahihi. Ndo unawafananisha na Zakayo. Unamfahamu Zakayo wewe? Sasa mimi nikujibu tu kwamba kama Mbarikiwa angekuwa Yesu angeingia nyumbani mwa Zakayo, angeingia. Mbarikiwa angeingia nyumbani mwa Zakayo. Ndio jibu ambalo nakujibu, angeingia nyumbani mwa Zakayo kutokana na moyo aliokuwa amefungua Zakayo wa kutaka kutubu. Na Mbarikiwa ameongea kabisa, hao watu wangekuwa tayari kutubu. Mbarikiwa angekuwa tayari kukaa, kuingia ndani ili waweze kutubu. Hawana mpango wa kutubu. Afu wanaendelea kutumia mamlaka, mali zao ili kujisafisha, ili hali hawataki kutubia uovu wao. Mimi ni kujibu tu kwamba Mbarikiwa angekuwa ni Yesu angeingia nyumbani mwa Zakayo, kwa sababu wengi ambao ni washirika wake walikuwa na tabia chafu, wengi walifanya maovu, Lakini walivyokubali kufanya U-turn, kugeuka, kutubu, Mbarikiwa aliwasogeza karibu. Usizani wanaoabudu kwa Mbarikiwa ni watu wema tu walioenda pale. Wengine walifanya maovu mengi sana. Wameumiza wengi, wamefanya umalaya, wametoa mimba, wameua, wamefanya nini. Lakini baada ya wao kujutia uovu wao, Mbarikiwa akawaweka karibu. Sasa sijajua unamzungumzia Zakayo wa namna gani, Zakayo wa aina gani ambayo unamzungumzia. Mungu akusaidie sana.